O Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. O Ngai wakwa ni museo, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. O Ngai wakwa nũtangĩĩa, Ngai wakwa nũmboasya, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. O Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Kama unapenda Yesu sema amen.
Amen.
Kama unapenda Yesu sema haleluya.
Hallelujah.
Kama unapenda Yesu sema ni Bwana.
Ni Bwana.
Haleluya. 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 Asante. Twasongea mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako Bwana wa mabwana, twasongea mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako Bwana wa mabwana, twasongea mbele zako Bwana wa You are the mighty God. You are awesome, glorious, majestic power. You never change, you never age. You are the Lord forevermore. You are the Lord in this place. You are the Lord over Mombasa, the Lord over NYALI West, the Lord over Mshomoroni. You reign on high. Seka Payada, Yakoba Tanyana. Wherever we be, you are the Lord over Kenya. In the mighty name of Jesus, we establish your lordship. We declare your lordship, oh God. Hey, Palati Tasaka Pakatayana. Loko Padida, you are highly exalted. You live high. You are highly lifted up. We give you glory. We give you honor. We praise your holy name. We glorify your holy name. Esata kamande biaza Yakopo sota kata Maikata malita Yazoko poledia. Holy Lamb of God, Holy Lamb of God, you are holy, my God. You are holy, our King. You deserve all the praise, honor and glory. What of worship, what of exaltation. You alone is our God. You alone is our stronghold. You alone is our strong tower. Amasialo Zakatama, Yokobo Dialesaya, Ola Panama. We worship you, our Father. We worship you, King of Glory. Thank you, Holy Spirit of God. Have your way in us. Have your way in every service. Have your way in this house. Reign. Na ya soteka payana. Come on, somebody. Ascend in the realm of the Spirit. Get your victory for the day. It is written, you shall decree a matter. It shall be established for you. Declare something over your day. Declare something good. It shall come your way. Establish your victory. In the name of Jesus, my Father, my God, according to your word, I decree and I declare Psalm 118 that this is the day, verse 24, that you made. We shall rejoice and be glad in it. No sorrow shall come away. No disappointment shall come away. We frustrate every agenda of the enemy not to materialize, but your perfect rule shall stand. I decree and I declare joy and gladness shall be our portion this day and beyond. In the name of Jesus, we wrestle principalities and powers, rulers of darkness, spiritual wickedness. We wrestle you. You cannot stand our way. We frustrate your agenda. We bring you down under our feet. We establish the kingdom of God, the kingdom of God, wherever we be this day. In the mighty name of Jesus. Oh, Yakalabalosa Katapaka. Yekapakata. We command every evil powers of darkness, every spiritual wickedness in darkness to evacuate, to give way. Rulers of darkness, you have no power. We frustrate your agenda. We wrestle you. We establish the kingship of Lord Jesus Christ all over this place, all over our gates, all over our businesses. I decree and I declare, we shall profit this day. This day shall be profitable. In the mighty name of Jesus, I decree and I declare, Lord God Almighty, every door that is open, I command to swing open for us. Doors of finance swing open. Doors of relationship open up. Doors of nations open up. In the mighty name of Jesus, I give you glory. We give you honor, Lord. We give you praise. And partners is our portion. I cast poverty to death. I cast poverty in this house. I cast sicknesses and disease. I decree good health shall be our portion. And partners shall be our portion. In the mighty name of Jesus, I declare, Lord God, let it be so established. Let it be so written. In the name of Jesus, I give you praise. I give you honor. I give you glory. You are worthy of our praise. Thy praise shall your all revelation and anointing. The Lord God Almighty will be blessed of you. Let the sick be healed. Captive be set free. Lord God, those have no hope, let faith be built for hope. I thank you and I give you praise.
Jesus' mighty name we pray. Somebody shout amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe, shangwe na ushindi na vigelegele. Amen. Amen. Najua yo kuna hii wimbo inasema Jesus is Lord. Amen. Si tunaweza tukaimba kidogo. Jesus is Lord. It's a declaration. I want us to declare from your spirit. Want to go.
Jesus is Lord, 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 over Mombasa. Jesus is Lord, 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 over Mombasa. Mshindi wa vita juu ya shetani na nguvu za giza zimeshindwa kabisa. Yesu ni Bwana, oh haleluya, milele na milele.
Amen and amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Kwa hivyo kila siku hiyo itakuwa ni our national anthem kutoka sasa. Amen.
Amen.
Kila siku ukiimba unaiweka kwa ratiba yako. Glory to God. Pigia Bwana makofi mazuri. Nimekupea ushindi mkubwa tayari. Hiyo that is a statement, sio wimbo.
Yes.
Amen. Asante. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita, tuweke makofi yetu pamoja. Na wewe ambao umefika kwa nyumba ya Bwana ni wa maana, pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Nenda mbali hautazuilika. Amen. Asante kwaya ni wa kimataifa, wapigie makofi mazuri. Amen. Glory to God. And God is able want to go. And God is able to make all grace abound towards me,
that I always
having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Asante sana. Pigia Bwana makofi. Tunaweza tukaketi keti vizuri, kaa na jirani. We have to be our brother's keeper or the brother to be kept, whichever is easier for you. Ezekiel chapter 37, and the hand of the Lord was upon me and carried me out of the spirit, in the spirit, out in the spirit of the Lord, and set me down in the midst of the valley, which was full of bones, and caused me to pass by them around about. And behold, there were many in the open valley. Lo, they were very dry. Verse 3, and he said unto me, Son of man, can these bones live? I answered, O Lord, thou knowest. Again he said unto me, Prophesy upon these bones. Say unto them, O ye bones, hear the word of the Lord. Thus saith the Lord unto the bones, behold, I will cause breath to enter in you, and you shall live. May the Lord bless the reading of his word. Tulikuwa tunaongea ama tumeanza kuongea kuhusu observing to do the word, ama kutazamia, kumakinika, kutenda neno. Na ningependa nikuonyeshe mambo kadhaa kwamba tulikubaliana kwamba the most precious thing ambao Bwana anaweza kupea, the most precious gift ni neno. In fact, hiyo neno ni Yesu. Yesu mwenyewe ukisoma Yohana ndio utapata ni neno. Na ndio alikupea tangu mwanzo tukaokoka kupitia kwa Yesu. Na so in this form, maandiko inasema he has spoken to us through his son Jesus Christ, ambao ndio neno lake. Na kwa hivyo kama neno liko na uwezo kiasi hicho, ama ndicho Bwana ametuongelesha nayo, na ndio imetupea ushindi wa kila siku, ama kila hatua ambayo unaenda utapata ushindi kutokana na neno la Bwana. Shetani atajaribu njia zote ahakikishe mpendwa hajatambua hilo, ahakikishe mpendwa Haja embrace, hajaona umuhimu na uzito wake, na kwa hivyo atatamani mpendwa aende bila neno, na akienda bila neno atafananishwa na wale the five virgins ambao they were not wise. Lakini nimekuja kukuambia mtu wa Nyali West, huyu mwaka kuwa tofauti, usiende kila wakati bila neno la Bwana.
Amen.
Nikwambia Daudi kila wakati, hata ile ambayo ni obvious, alikuwa ana inquire from the Lord. Shall I pursue? Will I overtake? Will I recover? Huyu ni mtu amebaki, kila kitu imeambiwa, but he has to consult. Lakini kisha Bwana anampea mwelekeo. Kwa nini? Sababu neno la Bwana likija, maandiko inasema the entrance of thy word brings what? Light. Wakati neno limekuja linakupea mwangaza mahali ambapo hakuna mwangaza. Na kwa hivyo ni vizuri ujue neno la Bwana is a lamp unto your feet, ni taa ya miguu yako. Usitembee kwa giza, miguu yako isitembee kwa giza, hata itembee ukiwa unaongozwa na neno la Bwana mchana na usiku. Then, only then will you prosper and succeed. Kwa sababu mara nyingi neno la Bwana likija wala lisifanane na jinsi ulimwengu unafikiria ama vile ulimwengu unaona. In fact, mara nyingi itakaa kana kwamba inaongea kitu ambacho haikifanani, unrealistic. But what do we need? What you need is faith. Imani, si carnal mind. Carnal mind cannot receive anything from the Lord. Ni akili, ni nia ambayo ilikuwa ndani ya Kristo ambayo ni ya imani. Na angalia kwa maandiko inasema mkono wa Bwana ukawa juu yangu, huyu ni Ezekieli, na ukampeleka kwa mbonde ama uwanda ambao umejaa mifupa mikavu. Sijui kama kutembea kule ulikuwa unaona mfupa mkavu wa punda, sijui ni punda, sababu ng'ombe wanaliwa kabisa. Na bado huyu mfupa umekauka, unakaa kama uli miaka mingi sana iliyopita. Na hiyo that was the situation. Akawekwa mahali ambapo ni mbonde na imejaa mifupa mikavu. Na kisha Bwana akamuuliza swali, je, mwana wa Adamu, hii mifupa inaweza ikaishi? Kama ingekuwa, kama huyu Bwana angefikiria tu kama mwanadamu angemwambia hii haiwezekani. Lakini sababu alikuwa nabii na sababu ya imani kusaidiwa na Bwana, alikuwa amejua kwamba with God nothing shall be impossible. Na akamwambia, wewe Bwana ndio unajua kwamba ile level nimetembea na wewe, mambo mengine ni wewe unajua, kile unasema mimi yangu ni kutii. Na akamwambia Bwana, wewe ndio unajua. Na Mungu akamwongelesha, akajua niko na good platform to demonstrate something. Na akamwambia tabiria hii mifupa. Kwa lugha nyingine, ongelesha hii hali ambayo inakaa mifupa mikavu. Ongelesha hii mambo ambayo inakaa haina tumaini. Yatabirie neno la Bwana, uyaambie kwamba nitakupa uhai na nitawekea pumzi ndani yako na utaishi. Wakati mwingine Mungu anaweza kupea kazi ukaiangalia kwa fikira zako ikawa haina sense. Utaongeleshaje mifupa? Ni sawa na yule mama, enda uombe mitungi na usiombe michache. Nafikiri kama angeambiwa ni ya kufanya nini, angeuliza maswali. Pengine alikuwa anafikiri ataomba akuja aletewe, ama hakuwa anajua kwa nini ameambiwa asiombe michache. Alifuata tu maagizo. Pengine kama angemwambia instruction yote, huyu mama angeenda. Lakini angalia, akaambiwa tabiria mifupa, iambie hiyo mifupa mikavu, sikia neno la Bwana. Kwa nini? Observe to do the word. Makinika utende neno ama utende jinsi ambavyo unaagizwa. Na kwa hivyo Ezekieli anatabiri neno sawasawa na vile ameelekezwa, na akaanza kuongelesha mifupa, akaitabiria, akaiambia Bwana atawekeza pumzi ndani yako na utaishi. Na maandiko inasema wakati anaendelea kuitabiria, sijui ilichukua muda gani, sijui pengine ilichukua masaa, pengine ilichukua muda, lakini mradi ametii na akaanza kuitabiria. Maandiko inasema kulikuwa na sauti, na kisha mifupa ikaanza kutafutana.
Ikaanza kutafutana mwenzake kwa mwenzake itimize neno la Bwana, kwa maana neno la Bwana ni authority, ni uwezo ambao ikija linatimia. Ni uwezo kwamba inatafuta mtu ambaye ni partnership, anakuja washikane itimie. Lakini huyu mtu kama hayuko, neno la Bwana anaweza lisitimie. Ndio maana anasema I'm looking for a man kila wakati. Anatafuta mtu ambaye anaweza akafanya kazi naye kama duniani, sababu authority he gave it to men. Kwa hivyo hata kama kuna kitu Mungu anataka kufanya ya maana, anahitaji partnership with wewe, ya wewe na mimi. Na ndio maana neno la Bwana haliwezi likaanguka kama kuna mtu ambaye ako pale kushikana nalo litimia mia kwa mia. Na kwa hivyo angalia hapa, akaambiwa tabiria hiyo mifupa, ongelesha hiyo hali ambayo ifanani, itabirie, iambie kile ambacho Bwana anasema, iambie utapokea pumzi na utaishi. Sikia, Mungu anaita mambo ambayo hayako kana kwamba yalikuwa. Hiyo hali yako ambayo inakaa haina tumaini, hiyo hali yako inakaa ambayo kama mifupa mikavu, nimekuja kuambia nene neno la Bwana itabirie na utaona mabadiliko. Hiyo ambayo inakaa kana kwamba imepoteza tumaini, bado kuna tumaini.
Amen.
Na maandiko inasema alipokuwa anatabiri, alipokuwa anatii kile ambacho Bwana amesema, mifupa ikasikia sauti ya Bwana. Wakati anatabiri, hata kama ifanani, mifupa ikasikia sauti ya Bwana sababu iko na masikio, na ikaanza kuunganika itimize neno la kinabii la Bwana. Maandiko inasema ikaunganika, mishipa ikajengeka na ikapokea nyama. Na alipoendelea kutabiri, sikia, ilipoanza kuunganika hakusimama, akaendelea kutabiri. Alipokuwa anaendelea kutabiri, sikia nikwambie jambo, kila mara ukianza kufanya jambo, ukiona kamuujiza kandogo usisimamie pale, endelea kaza mwendo zaidi, endelea kuombea jambo zaidi.
Amen.
Nimeona Ezekieli alipotabiri mifupa ikaanza, akasema nikaendelea. Wakati anaendelea kutabiri kwamba utapokea mishipa pia, mishipa ikaja, kwamba hata nyama itaingia ndani yako, nyama ikaja, kwamba baada ya pale maandiko inasema ikasimama ikawa jeshi kubwa, lakini walikuwa hawana pumzi. Akaambiwa sasa tabiria the four corners of the wind to blow over this army, na akaanza kutabiria upepo kutoka kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, na upepo pia ukaja ukawapulizia, ikawa jeshi kubwa ambayo hai. Kama angesimamishia stage 1, hapo ndio wangekwama. Lakini mradi tu aliona hatua ya kwanza, akajua kuna ya pili, akaendelea kutabiri, akajua kuna ya tatu. Sasa nikwambie mpendwa, mara nyingi wapendwa, tukipata breakthrough kidogo tunaona kana kwamba it is all. Hii ilikuwa ya kukutia moyo uendelee kukaza zaidi mpaka uone matokeo mia kwa mia. Sasa nikwambie, kule nimelelewa kuna mambo mengi nilifundishwa. Nilifundishwa kutengeza moto ukitumia ile nini mpaka inatoa moto. Hiyo najua. Na sasa huo unakata mti na unaitengezea kashimo kimpango, kisha una create friction, unaisukuma. Ukiona imetoa kamoshi, hausimamia hapo, ukisimama inazima, utaanza zero. Hapo ndio unaongeza the efforts, unabidika. Wakati mwingine si rahisi, lakini unabidika mpaka inatoa kabisa, moto inatoka, alafu unawakisha moto, uhitaji kiberiti. Lakini kile ambacho kinasababisha ifanyike ni ukiona dalili ama ukisikia kaharufu, unajua that is the right place now ya kubidika zaidi. Hivyo ndivyo ilivyo. Wakati umeona Bwana amekupea breakthrough kidogo, amekupea ishara, ni wakati wako wa kukaza zaidi. Na kwa hivyo angalia Ezekieli hapa akatabiria mifupa na akaendelea kutabiri mpaka ikapokea nyama, na akaendelea mishipa, na akaendelea zaidi mpaka ikapokea nyama. Na maandiko inasema akaambiwa sasa tabiria upepo, na upepo pia ukaja, na ikasimama ikawa jeshi kubwa.
Lakini kabla ya hapo kuna kitu Mungu anamwambia hii mifupa si mifupa tu. Hii maono na kuonyesha si maono tu, ni nyumba yote ya Israeli. Acha nikuambie jambo. Kila mara tukisoma hii maandiko tunafikiria ni maandiko mazuri imeandikwa, lakini hiyo ilikuwa inaonyesha the condition of Israel. Ilikuwa inaonyesha hali ya Israeli. Hii unajua, hii unasikia kuna vita. Walikuwa wamekatwa, they were erased from the world map. They were nowhere. Walikuwa wamechukuliwa mateka na watu wenye uwezo na wakatawanyika kila mahali mpaka wakawa kwa miaka 70. Kama ni mtoto utapata out of 70 years wenye walikuwa pale, wenye walichukuliwa wakiwa wazima waliaga. Wengine ambao walizaliwa kwa 70 years. Hapa najua sioni kama tumefikisha hiyo, hata kama tuko. Lakini angalia, inamaanisha kwamba wale ambao walikuwa wamechukuliwa hakuna mtu alikuwa anajua hata nchi yake kwa wapi. Na kama alijua hakuna mtu ambaye angetrace akasema hapa ndio kulikuwa kwetu. Wengi walikuwa wanajua sisi we are the captives. Sisi tumateka, tulitoka mahali lakini hawajui ni wapi. Na ile nchi ilikuwa haiko anymore. Na kwa hivyo walikuwa wanakaa kana kwamba ni mifupa mikavu ambayo haina tumaini. Hiyo ukisikia the dry bone, they were dry indeed. Na akamwambia this is condition of the house of Israel. Ni kwamba walikuwa hawana tumaini kabisa. Tumaini ya kuishi kwao, ya kurudi kwao mahali ambapo walikuwa wametoka, nyumbani kwao ilikuwa imekatizwa. Anjua hii sijui inaweza ikaelezeaje, lakini hebu fikiria mahali umetoka nyumbani bara, ukiwa huwezi ukarudi. Ama mahali uko ufikirie mtoto wako mwenye maybe hujawahi mpeleka. Yaani hali ilikuwa hivyo na kulikuwa hakuna nafasi kabisa. Na hiyo hali Mungu akaongelesha akawaambia, I will restore you. Hata kama mnaonekana hakuna tumaini, bado nitawarudisha. Hata kama mnasema tumaini yetu ya kuishi tena maisha ambayo ni si ya utumwa imekatika, bado kuna tumaini. Ayayaya. Nimekuja kuambia kwamba Mungu at the appointed time, vile Israeli walipokea unabii, vile mifupa ilitabiriwa na Ezekieli, hivyo ndivyo ilitimia. It came to pass kwamba siku moja he restored them. Na sasa ni taifa ambao ni sovereign, ni taifa ambao imedhibitika. Na angalia hivi, haijalishi hali yako inakaaje, haijalishi mambo yako ukiangalia inakaa kama hiyo mifupa. Haikuwa mifupa story, ni something tangible right now as you speak. Na mimi nasema hivi, hata haya mambo yako ukiangalia inakaa imekosa tumaini, bado kuna tumaini. Hata haya mambo yako unaangalia unasema ikifika haya majira sijui ya kufanyaje. Nimekuja kuambia bado endelea kuyatabiria neno la Bwana, kile ambacho unahitaji kuona na kitatimia mia kwa mia. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema hivi, kwa kila anajaribu kujenga ni imani yako. Observe to do. Tazamia neno la Bwana. Usiangalie hali, ionyeshe vile Bwana ana uwezo. Unakumbuka John chapter 2, wakati kulikuwa divai imeisha, Yesu aliwaambia, Mariamu aliwaambia fanyeni kile atawaambia, na akaenda zake. Yesu akawaambia jazeni mabalazi, kile ambacho kinahitajika. Observe to do the word. Kile neno la Bwana linasema, hata kama hali inakaa hopeless, observe the word. Hata kama hiyo divai imeisha, observe the word to do kile ambacho maandiko yanasema Matthew chapter 7 verse 24 5, kwamba yule ambaye anatenda hii neno anafananishwa na mjenzi mwenye hekima. Wakati mwingine kutenda ile neno si rahisi, ama ifanani kana kwamba itakupea matokeo, lakini ukifanya wewe unajua mimi nafananishwa na mjenzi mwenye hekima, nitapokea kile wengine hawapokei, wenye hawafanyi neno. Angalia, when you observe to do the word, hapo ndio ushindi wako umefungiwa, hapo ndio upendo mkubwa umefungiwa wa maisha yako. Sema.
Amen ya nguvu.
Amen.
Maandiko yanasema hivi, Luke chapter 5 verse 1 2 3 4, kwamba maandiko yanasema and he entered into the ship, akaingia kwa chombo na akapata kile chombo kilikuwa cha Simon, na alipokitumia akamwambia sukuma ama twaa muingize huko ndani, launch deeper for a catch. Akamwambia sasa ni mchana, tumekuwa hapo usiku wote, lakini napenda vile anasema, but at thy word, in other words, I will observe to do what you said. Si kwa sababu nataka, si kwa sababu maono yangu, kama ingekuwa ni maono yangu singefanya, lakini kwa neno lako nitatii neno lako Bwana. Na maandiko nasema alipotii neno la Bwana, he got a net breaking breakthrough. Alipokea samaki wengi mpaka zile nini nyavu zao zikawa zinavunjika, zinararuka, mpaka wakaita wenzao wawasaidie. Nini ambacho kimemsababisha kupata mavuno mengi? Observing the word to do it. Si kwa sababu hali inafanana, hata ni mchana ni asubuhi. The right timing according to men, according to fishermen, ilikuwa ni usiku, but the timing of God is different from the timing of men. Mekuja kuambia majira ya Bwana si kama ya wanadamu. Hata wakati mwingine watu waweza kuangalia, hata wewe ukiangalia ukasema hii hali na haya majira ifanani, lakini kile unahitaji ni kile kujua Bwana anasema nini kwa hali yako. Na kisikia kile ambacho unahitaji kwa moyo wako ndicho Bwana anahitaji. It is his good pleasure. Kile ambacho unatazamia kwa maisha yako, ukipeleka mbele za Bwana usipeleke na shaka. Mwambie Bwana, najua majira yako si sawa na wanadamu, na ninaamini hata neno lako, hata hii mifupa mikavu ikapokea uzima, na ikisimama ikawa jeshi kubwa, na akaambiwa hii ni Israeli. Acha nikwambie, it came to pass. Kile ambacho aliona kwa maono Isaiah, maandiko ni 6:11 verse no. Au nitakwambia inasema the eyes that see the vision will never dim. Ile maono ambayo alikuwa ameona ilikuja kutimia in reality. Waisraeli wakatoka na wakathibitika. Nimekuja kukuambia hivi kwamba bado Bwana ako na neno lako, na ile neno ambayo anakuambia ongeleshe hiyo hali ambayo inakaa haina tumaini, ipe tumaini kupitia kwa neno la Bwana. Ongelesha hayo mambo ambayo inakaa imepitwa na wakati, kwa maana Bwana atayatimiza. As you declare, inasema a man shall decree a thing. Kwa hivyo ni wewe utabirie. Kama Ezekieli angeshindwa kufungua mdomo wake atabirie ile mifupa, haingepokea uhai. Lakini mradi ametii neno la Bwana na ameanza kuitabiria ile ambayo hakuna tumaini, kukawa na tumaini. Na mimi nasema hivi, hata wewe utatabiria hali yako mwaka huu na itapokea tumaini. Mambo ambayo yamekaa hayana tumaini, utayapea tumaini kupitia kwa neno la Bwana.
Amen.
Kwa maana Bwana amekupea silaha kubwa na anatarajia uitumie. Maandiko nasema the word is very near to your mouth. Inasema hata si kwa mdomo, hata kwa moyo wako. Kwa hivyo ni wewe uiseme. As you declare, you shall see it. As you declare the word, it shall be established. That is the promise that we have. Kwamba you pay your vow in Job chapter 22 verse 27, and you give thanks offering. Inasema kisha kutoka pale ukiomba, you shall decree a matter. Kisha kile ambacho utatangaza ama utakusudia jambo na litathibitika. Naomba haya majira utakusudia kimakusudi tu, utakusudia kimakusudi kubadilisha mambo yako, na ukikusudia itabadilika, itatendeka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Usitembee bila imani. Maandiko yanasema do not be unequally yoked together. Usifungwe nira moja na wenye dhambi.
Nataka, I want to use that word, kuiweka mahali. Usiongee kama wengine. Usijiweke nira sawa na wale ambao hawana tumaini, na wale ambao hawana ufunuo kwamba naweza nikaongelesha hali, wale ambao hawajapokea neno kwamba hali yangu inaweza ikapokea mwelekeo mpya. Inua imani yako, unenee mambo, useme ni turnaround, useme huu mwaka not business as usual, mambo yangu lazima yachukue mwelekeo mpya, kwa maana nimetambua Bwana amenipa uwezo ndani yangu wa kusababisha mambo mengi. Mungu, mambo mengi unasema Bwana nitendee, Mungu anakuambia kwani hujasoma Joshua chapter 1 verse 8 in KJV inasema this book of the law shall not depart out of your mouth. Unajua hiyo ni kusemaje? Out of your mouth. Utaikula hiyo neno, utakula neno, utaisema, utaisoma, utaisema. You shall speak word to the book shall not depart. Utakuwa unaongea neno, na kama iko kwa kinywa chako, it will not depart out of your mouth. Unasema you shall meditate day and night and obey to do everything that is in it. Nasema you observe to do that is written in it. Nasema then you shall make your ways. Kupitia hivyo kuitafakari na kuitenda na kuisema. Acha niseme hii statement nimalizie. Ukisoma neno la Bwana you need to meditate. Kumeditate ni kufikiria neno na kuifikiria na kuisema na kuisema mpaka inaumbika kwa maisha yako. Kama hii verse hii tunaweza tukafunga macho tukaisema, na ukiisema unaiona. That meditation kwa njia nyingi. Na kwa hivyo wakati ambao unatafakari neno la Bwana, kile kinatendeka inaumba imani, na ikiumba imani, what you need you speak. Kile ambacho uamini huwezi ukakisema. Nikisimama hapa niseme hii ibada itajaa, hii kanisa itajaa morning glory. I'm declaring a statement of faith, na itajaa. Na njao itajaa. Ibada zote zitakuwa tatu. Tutakuwa 1,000 by the end of this year. That is, as I speak faith, it shall come to pass. Kile ambacho uamini hauna ujasiri wa kukisema, lakini nikiamini kama hiyo neno, natabiri miezi mitatu itakuwa zaidi ya miezi 300, tutakuwa na ibada zingine mbili. Tayari nimetangaza.
Amen.
Sababu I believe it, I say it, then it shall come to pass. Lakini ukiamini na hujasema, hujaipea legal right ya kutimia. Ndio Ezekiel anaambiwa kuona itoshi. Tabiria as you declare. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo ni focus. Tutakuwa hapa tukitabiria mambo fulani na yatatimia. Amen.
Amen.
Acha tuombe. Baba, naomba siku ya leo tukatembea kwa ushindi mkubwa. Natangaza kwamba Bwana, kila mmoja atatembea kwa mbingu zilizo wazi, na yale mambo ambayo yamekaa yamekosa tumaini, natangaza kukawa na urejesho na tumaini ya ajabu kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na kuamini.
Amen.
Amen. Chukua sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Nyali West. Kama uko na fungu la kumi, kama uko na fungu la kumi special seed, kuna wale tulitoa our vow, redeem it very fast. Na utaona vile naye Mungu ata muujiza wako utakuja kwa haraka sana. Kama sadaka yako iko tayari, waweza kuinua. Inua sadaka yako kama iko tayari. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba ukabariki kila mmoja, bariki sadaka zetu Bwana atakutolea, na ukapanue mapato yetu. Pasiwe ambaye atakuwa maskini, pasiwe ambaye Bwana atapungukiwa. Siku ya leo tukatembee kwa milango iliyo wazi, kwa jina la Yesu Kristo